Saa chache baada ya mahakama hakimu mkazi Kisutu kupiga marufuku urushaji wa moja kwa moja wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese ya Karagwe Dr. Benson Bagonza amesema kuwa muhaini akinyongwa kwa haki taifa linashangilia. Katika andiko lake aliyotoa Agasti 18 mwaka huu 2025, Bagonza amesema kesi hiyo inamhusu sio tu Lissu bali wananchi wa Tanzania kwa ujumla, kwa kuwa inalenga usalama wa taifa na mamlaka ya wananchi. Katika andiko lake na mnukuu, mahakama ya hakimu mkazi imetupindua katika kesi inayomkabili huyo mpendwa Madaraka Tundu Lissu, sio wananchi wa Tanzania. Jamhuri tumeandaa mashahidi wetu ili kuhakikisha tunamtia hatiani na kunyongwa. Tuna uhakika tutamtia hatiani kwa ushahidi tulionao, ameandika hivyo. Askofu Bagonza amesisitiza kuwa Lissu hashtakiwi na rais wala jeshi la polisi bali wananchi wenyewe. Aidha, ameonya kuwa kutolewa ushahidi kwa siri na kuendesha kesi kwa siri kunaweza kuchukuliwa kama njama za kumtorosha mtuhumiwa. Ameendelea kwa kuandika, sisi wananchi wa Tanzania Jamhuri, kwa uzalendo tulionao, tuko tayari kutoa ushahidi hadharani ili kila mtu ajue, hao wanaomtuma Tundu Lissu wajue kuwa tuko imara. Tundu Lissu hashtakiwi na rais wala jeshi la polisi, anashtakiwa na sisi wananchi wa Tanzania Jamhuri. Tunataka watu wote, hasa chama cha Tundu Lissu, wajue kuwa jamhuri yetu wananchi hatuna mchezo, tunalinda nchi yetu kwa wivu mkubwa. Kesi hii iwe fundisho kwa wote wanaodiriki kuchezea mamlaka ya wananchi, ili fundisho iwe kamili. Kesi hii tungetamani ifanyike uwanja wa taifa, watu waone na kusikia, na akipatikana na hatia anyongwe hadharani, sio gerezani. Anaendelea kwa kuandika, kwa kuwa hata uhai wa jambazi ni muhimu, utolewe kwa utaratibu. Tunataka uhai wa wahini utolewe kwa utaratibu na kwa uwazi. Sisi wananchi jamhuri hatujamtuma yoyote kuficha chochote. Sisi ndio walalamikaji. Wananchi jamhuri tuna haki ya kuhisi kuwa kuna njama za kutaka kumwachia Tundu Lissu pale wanapotaka kesi iendeshwe kwa kificho ficho na ushahidi utolewe kwa siri. Ipo hatua ya kuja kutuambia alitoroka. Hii ni nukuu ya Askofu Bagonza, yeye akidai kwamba muhaini akinyongwa kwa haki taifa linashangilia. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Nipinge hoja na maombi ya wakili wa serikali mkuu. Na naomba nipinge hayo mheshimiwa, kwa sababu kama ambavyo nilikuwa nimehofia, sasa ile hofu yangu ya Star Chamber Court inatimia sasa. Tunaingizwa katika utaratibu ambao kesi zitafanyika gizani. Kesi ya uhaini ambayo adhabu yake ni kifo, kwa maombi yao inatakiwa ifanyike gizani ili watu wasijue. Mheshimiwa, kwanza naomba nianze na amri ya Jaji Hussein Mtembwa. Pamoja na kwamba niko gerezani mheshimiwa, nimeipata hiyo ruling. Ni Jaji Mtembwa ameamuru kitu gani, na hiyo amri yake, hayo aliyoyaamuru yana maana gani?
Na nasema hivi kwa sababu nafikiri Mheshimiwa Hakimu, nafikiri wakili wa serikali mkuu anatanua maana, anapanua maana ya amri ya Jaji Mtembwa kufunika na mambo mengine ambayo jaji hakuyakataza. Kufunika ili kila kitu sasa kifanyikie gizani, kama ambavyo nilisema mara ya kwanza.
Niseme kwamba kanuni ya msingi ya uwazi wa mahakama, yani open justice, mahakama kwa kawaida ni za wazi kwa umma, lakini kanuni hii si ya bila kipimo, it is not absolute, ambapo mahakama inabidi kulinda haki za mashahidi na haki ya kusikilizwa kwa usawa wa pande zote mbili. Lakini mahakama ina jukumu la kulinda usalama wa mashahidi, faragha zao, usalama wao, wa watoto wao, familia zao au maslahi mengine yenye uzito. Sasa agizo la Mahakama Kuu kwenye ile shauri la Miscellaneous Criminal Application namba 17 059 2025, maagizo yalikuwa ni ya kuhifadhi, maagizo hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Moja ilikuwa ni kuhifadhi utambulisho wa mashahidi wa kiraia. Katika information walieleza kuna mashahidi wa kiraia na mashahidi ambao sio wa kiraia. Kwa hiyo maamuzi ya Mahakama Kuu yalitoa agizo kulinda au kuhifadhi utambulisho wa mashahidi wa kiraia. Pili, ilitoa maelekezo au amri marufuku ya kusambaza, kuchapisha nyaraka au ushahidi utakaoficha utambulisho. Na tatu, agizo kwa upande wa mashtaka kuyafanyia uhakiki au uhariri au kuandaa muhtasari bila utambulisho na ruhusa ya kutumia majina ya utani kwa mashahidi wa kiraia, civilian witnesses. Uchambuzi na hitimisho. Kanuni ya mahakama ya wazi. Mahakama inatambua umuhimu wa kanuni ya uwazi wa mahakama na haki ya mshtakiwa kuwa, yani kusikilizwa kwa umma. Umma unapaswa kusikiliza shauri. Haki ya mshtakiwa kusikia muhtasari wa taarifa na ushahidi ni msingi katika committal proceedings.